Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darasa iliyopita tumeelezana faida na maajabu ambayo yanapatikana katika Suratul Fatiha. Insha Allah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana baadhi ya fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratun Nas. Miongoni mwa faida zake ambazo zinapatikana katika Suratun Nas, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man admana ala qira'atiha kana fi afiyatin wa salama. Anasema mtu atakayedumu kuisoma hii Suratun Nas, basi mtu huyo atakuwa ni mtu mwenye afya na pia mtu huyo atakuwa na amani. Ukiwa unadumu kila siku unaisoma Suratun Nas, yani qul a'udhu birabbin nas, mara moja tu kwa siku, basi utakuwa na afya nzuri, lakini pia utakuwa na amani. Lakini pia akasema waman qara'aha ala mandhur, mtu yoyote atakayemsomea mtu aliyedhuriwa, ima umedhuriwa kwa hasadi, umedhuriwa kwa majini, umedhuriwa kwa kitu chochote kibaya, ukamsomea mtu aliyedhuriwa, basi buria, mtu huyo atapona maradhi yake kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu yote aliyodhuriwa na hasadi, aliyodhuriwa na vifungo, majini, mashaitani, akiwa amedhuriwa na kitu chochote kibaya, ukamsomea Suratun Nas mara moja tu kwa nia ya kumuondoshea maradhi yake, basi Mtume anasema buria, mtu huyo atapona. Lakini pia waman qara'aha inda naumihi, na mtu atakayesoma sura hii wakati wa kulala kwake, usiku pale unataka ulala ukasoma sura hii mara moja, basi amina minal jinni wal insi wal waswas, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa amani kutokana na majini na atakupa amani kutokana na watu wabaya, lakini pia Allah atakupa amani kutokana na maradhi ya wasiwasi. Kwa mambo hayo matatu utayapata utakapokuwa unasoma Suratun Nas wakati wa kulala, ukimsomea Suratun Nas mgonjwa aliyedhuriwa, lakini pia ukidumu kuisoma Suratun Nas utakuwa katika afya na amani. Lakini pia ukiwa unaisoma hii Suratun Nas wakati wa kulala kwako, Mtume anasema man qara'aha inda naumihi, mtu atakayesoma sura hii wakati wa kulala, basi amina minal jinni wal insi wal waswas, utapata amani wewe kutokana na majini na watu wabaya pamoja na maradhi ya wasiwasi. Hayo yote hayatoweza kukupata utakapoisoma Suratun Nas wakati wa kulala. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie hizi ziwe ni zenye kutufaa na sisi tuzifanyie kazi kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane mbele katika darasa inayokuja. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.